Wanaazimio oye! Leo baba amenena na akinena kazi yetu kutekeleza. Kwa hivyo tuko tayari kufanya maandamano ya amani na tuko tayari kupigania haki zetu. Tumekubaliana ya kwamba hatutarudi nyuma mpaka tupate haki yetu. Haki ya kwanza, kuona kila Mkenya ako na chakula kwa meza yake. Kuona bei ya unga imeteremka mpaka shilingi 100. Kuona ya kwamba karo ya shule imeteremka, watoto wote wetu warudi wapi? Ni watoto wengi sana wako nyumbani leo hii. Tunataka wote warudi shule. Na ukumbuke pia watoto wa university wako nyumbani sababu HELB haina pesa ya kutosha. Lazima pesa iwekwe kwa HELB ndivyo watoto wetu wa chuo kikuu waweze kusoma. Isipowekwa, mtoto wa mnyonge hawezi akapata nini? Hao wamenyakua uongozi walisoma na HELB. Hawawezi kufikiria ya kwamba Wakenya wengine hawawezi na hawataki kusoma. Lazima karo za watoto wa university na watoto wote ziwe zimewekwa maanani. Mimi nataka kuwaelezea hawa watu wanasema kila siku ya kwamba hawakukuta pesa. Pesa haiwekwi ovyo, pesa inatolewa kwa kodi kila siku, na kila mwezi wanaokota zaidi ya bilioni 175. Tangu waingie wameokota trilioni 1 na karibu nusu. Hiyo pesa yote wanapeleka kwa mifuko yao, hawajafanya kazi ya Wakenya. Pesa ya subsidy, pesa ya kuteremusha bei ya chakula wameikula na ilikuwa kwa bajeti. Pesa ya shule ilikuwa kwa bajeti, washakula. Pesa ya matibabu ilikuwa kwa bajeti, washaikula. Sisi tunasema pesa ya mafuta ilikuwa kwa bajeti, washafanya nini? Hii ni serikali ya wizi na ni lazima wizi ukomeshwe. Tumekubaliana wakati tutaingia hiyo ikulu tutauliza pesa yetu, haki yetu. Tumekubaliana. Mimi nataka kuambia askari wetu polisi, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni dada zetu. Wacha kutumika vibaya na kuumiza Mkenya mwenzako. Stop, stop obeying illegal orders. Waliambiwa wanaazimio wakienda maandamano ya amani watuue na live bullets. Kesho yake maandamano ikafanyika kule Chuka, lakini polisi hawakuelewa ya kwamba amri ni ya kuua wanaazimio peke yake. Waliua watu wawili Chuka wakifuatilia ile amri ya maandamano ya Azimio. Hiyo ni kuonyesha ukipanga maovu kwa wengine, maovu inaweza kukurudia. Sisi tunataka kusema pole sana kwa wale wamefiwa kwa maandamano ya Azimio na pia hiyo maandamano ya Chuka. Maanake maandamano ni haki yetu na hatutakubali kufinyiliwa. Na hiyo maandamano hatutaki ruhusa ya William Ruto au ruhusa ya polisi. Hiyo ni haki yetu ya kujieleza, haki tumepewa na Mungu na imewekwa kwa katiba yetu, imelindwa. Sisi tunataka kuwaambia, wewe polisi usipolinda haki zetu, tutalinda sisi wenyewe na tutalinda haki yako pia.
Mimi nataka kuelezea ya kwamba wanaona kama haki za Wakenya ni mchezo. Tukisema juu ya chakula wanasema ati unga itakuwa 150. 150 kwa mtu hana kazi, na kwa nyumba moja inawezekana hakuna mtu ako kazi, itatoka wapi? Pesa ni yetu, tunataka itumike kwa mahitaji yetu kwanza, na sio kuzurura ng'ambo kila siku, sio kutumia pesa yetu kununua magari kubwa watoto wetu wakilala njaa. Mimi nawaomba, mumesema maandamano iendelee, na ile wimbo yetu ya mapambano sasa tunaiba ni maandamano. Azimio msilale, lale, Azimio msilale, bado maandamano, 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 bado maandamano. Tutaandamana mpaka Ruto aende Sugoi, kwa sababu sava ikifunguliwa watakuta mkate ilikuwa ni ya Raila Amolo Odinga. Wawache kusema tunataka nusu mkate, tunataka sava ifunguliwe, mwenye mkate ajulikane. Na sisi wanaazimio tunajua mwenye mkate sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Na haki ya sava ni haki ya mwananchi. Raila hakujipigia kura, alipiga yake moja, lakini kura zake milioni 8 ni Wakenya walimpigia. Kweli au si kweli? Kwa hivyo kukosa kupatia Raila haki ya kuchaguliwa na wananchi ni kukosa kuwapatia wananchi sauti yao na haki yao. Kwa hivyo tujue hii vita ni yetu zote kama wananchi wa Kenya. Na tuambie Ruto ya kwamba sababu Azimio ilisema itaongea, tutazungumza, sio kusema tuko na uoga au hatuna nguvu. Wewe uko na nguvu za bunduki, tuko na nguvu ya wananchi. Mimi nataka kuwajulisha, iko nchi nyingi zimekuwa na utawala wa kimabavu. Kule Sudan kulikuwa na Bashir na alikuwa na nguvu nyingi za bunduki, aliondolewa na wananchi. Kule Misri kulikuwa na utawala wa kimabavu, wakiwa na hizo bunduki zote wakaondolewa na wananchi. Mimi nataka kusema Kenya ni yetu zote, tuheshimiane na tufungue sava. Kwanza ni kuteremusha bei ya chakula. Ukisafanya kuleta gharama ya maisha chini, pili ni kufungua nini? Haki yetu ijulikane. Kama mkate ni yako, sisi tutakwambia enda na mkate yako. Lakini hata Mungu anajua mkate ilikuwa ni ya Raila Amolo Odinga. Mimi namuomba tushikane pamoja, lakini hatutakubalia haki zetu kukaliwa. Kuwa mtu wa amani sio kuwa mtu hana nguvu. Watu angalie waone hii umati wote, wajue tuko na nguvu. Bila kupoteza wakati, muniruhusu niite ndugu yangu mpendwa ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka.